Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Geita Gold inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi hiko Felix Fred Minziro ameweza kufunguka ishu ya kiungo mshambuliaji raia wa Burundi ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya soka Geita Gold kuhusiana na swala lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunashuhudia dirisha dogo la usajili tayari limeshafunguliwa na dirisha hili kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupitia meneja wa habari wa kikosi hiko Ahmed Ali wameweza kuthibitisha kwamba watakwenda kufanya usajili usiopungua wachezaji watatu wa kimataifa, ambapo kwa upande mwingine wachezaji hawa watakwenda kuboresha sehemu za kikosi hiko ambapo kwa sasa zinaonekana kuwa na madhaifu. Kwa mujibu wa meneja wa kikosi cha habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Ahmed Ali ameweza kuthibitisha miongoni mwa maeneo ambayo atakwenda kuboresha ni eneo la kiungo, eneo la mshambuliaji, bila kusahau eneo la mawinga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba watakwenda kumsajili winga mmoja, kiungo mmoja na mshambuliaji mmoja, yani striker. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umekamilisha usajili wa kiungo raia wa Burundi. Hapa tukienda kumwongelea Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji wenye profile kubwa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ameshawahi kupita katika klabu ya soka ya Caen ya kule nchini Ufaransa. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ni mchezaji mwenye CV kubwa sana kwa sababu ya uwezo wake anaokuwepo uwanjani. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona aliwahi kujiunga na klabu ya soka ya Yanga na akadumu kwa takribani msimu mmoja na nusu, na mara baada ya hapo Yanga Sports Club wakaweza kumaliza naye mkataba na mchezaji huyu akaweza kurejea nchini kwao Burundi. Katika dirisha kubwa la usajili msimu Simba walihusishwa kumsajili mchezaji huyu, lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kunaswa na timu ya soka ya Geita Gold ambayo ilikuwa ikishiriki kombe la shirikisho, lakini mara baada ya mchezaji huyu kujiunga na klabu hiyo tunaona amekuwa muhimili mkubwa katika eneo la utengenezaji wa nafasi za kupachika mabao, bila kusahau Sadio Ntibazonkiza ameweza kuwa muhimili mkubwa wa kusukuma goli na kuifanya Geita Gold kuwa katika sehemu nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Simba Sports Club wameweza kuinasa saini ya mchezaji huyu na ameweza kulamba dili la miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya soka Simba licha ya kuwa na umri mkubwa, yani miaka 36, lakini Simba wanaamini kwamba huyu atakuwa mbadala sahihi wa mwamba Lusaka Clatous Chama katika swala la utengenezaji, ambapo Sadio anasifika kwa kutengeneza kwa kupitia cross na mipira iliyokufa, basi ni mzuri kwenye kuscore, yani faulo, basi anashinda. Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold Felix Fred Minziro ameweza kuthibitisha Sadio Ntibazonkiza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Tunanukuu maneno ya kocha Minziro. Minziro anasema hivi: Sadio Ntibazonkiza wakati anajiunga na klabu ya soka ya Geita Gold alisaini kandarasi ya kutumikia miezi 6 na tayari mkataba wake huyu mchezaji umeweza kumalizika. Kwa hiyo kwa sasa uongozi wa klabu ya soka Geita ulijaribu kumshawishi aweze kubaki ndani ya kikosi cha Geita, lakini ndio hivyo ameweza kupata ofa nono kutoka kwa Simba Sports Club. Lakini yeye anachokijua ni kwamba uongozi wa Geita Gold ndio unaohusika na kutoa taarifa kuhusiana na mchezaji huyu, lakini ndio hivyo yeye ameweza kuthibitisha na kusema kwamba mchezaji anacheza kwa sababu ya maisha yake binafsi. Kwa hiyo huenda Sadio Ntibazonkiza ameweza kufuata hela nyingi atakazokwenda kuzivuna ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu tayari ameshaanza kuaga baadhi ya wachezaji wenzake ndani ya kikosi Cha timu ya soka ya Geita Gold. Kwa hiyo ndio hivyo, mchezaji huyu naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao anaamini kwamba akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi basi ataweza kufika mbali zaidi katika soka hili la Kiafrika. Kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kuhusia Simba kumsajili Sadio Ntibazonkiza. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi? Asante, bye bye.